Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Magereza Joseph Michael Mkude, ni mkuu wa chuo cha ufundi Ruanda Mbeya, ambaye pia kwa hapa Mbeya ni mlezi, lakini mlezi mkuu ni Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Afande Katungu. Mimi namsaidia tu kukaa na hii timu hapa kiutawala, na vile vile mimi ni makamu mwenyekiti wa timu ya Tanzania Prisons. Kama ulivyosema, timu yetu ni mojawapo ya timu kongwe Tanzania, timu kongwe haswa, na niseme siri kubwa kwanza ni nidhamu, nidhamu na utawala ambao uko chini ya usimamizi wa Afande Jenerali. Tunajua namna ya kuishi na wachezaji, utawala, kuishi na wachezaji, management yake, uangalifu na namna ya kuchagua aina ya wachezaji ndio siri kubwa ya timu yetu. Kingine niseme tu kwamba tuna miundo yetu ndani. Kingine mambo ya siri. Siri ya kiutawala ndani ya jeshi huwezi kuitoa kwamba namna gani sisi tunaishi na timu yetu na kwa nini namna gani sisi timu yetu inafanikiwa na haishuki daraja. Ni tuna namna ya uongozi ndani ya jeshi letu, tunajua nani awekwe na nani ili aweze kuiongoza kama timu yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba management ya jeshi la magereza inajua namna gani timu yetu iishi na ipewe ya timu yetu kusurvive au kuendelea kuwepo kwenye ligi kuu ni utawala mzuri chini ya usimamizi wa Afande Jenerali Jeshi la Magereza.
Misimu mitatu nyuma, papatu papatu kidogo tushuke daraja.
Haikuwa papatu papatu, ni mpira. Mpira kuna kushinda, kushindwa na kutoka sare. Na nasema tu nafikiri mtu ambaye anajua mpira na kufuatia timu yetu ya Tanzania Prisons, macho mengi ya timu kubwa wanaiangaza timu yetu ya Tanzania Prisons. Mchezaji yeyote akijitokeza na Tanzania Prisons, wengi sana wanamfuatilia na kuja kumtaka kumtamani kumhamisha kwenda kwenye timu zile kubwa kubwa. Nafikiri wenyewe mashahidi. Ni timu yetu ya Tanzania Prisons imetoa wachezaji wengi sana mashuhuri na ni moja ya timu ambazo zina malezi mazuri ya nidhamu, hata afya ya wachezaji ukiangalia. Na ndio maana timu kubwa zimekuwa timu pendwa kubwa za Tanzania, Simba, Yanga, Azam, wamekuwa ni kimbilio kubwa sana kwenye timu yetu. Kwa hiyo kwetu kwa imekuwa ni changamoto. Changamoto na ni faida. Kama timu inafaidika, lakini changamoto ni kwamba tunaiandaa timu vizuri, inakuwa vizuri, ina mwendelezo mzuri, inakuja timu kubwa inamchukua yule mchezaji. Kwa hiyo tunaanza tena upya tena moja. Kwa hiyo hiyo nayo imekuwa ni changamoto kwetu. Lakini nini kifanyike? Sisi kwa tulichokifanya ni kuandaa timu ya under 20 na under 17. Sasa hivi jeshi letu limeandaa, tuna timu ya under 20, timu ya under 17 na timu ya wanawake. Kwa hiyo hiyo inatusaidia sisi kupata wachezaji wale ambao tunaanza kuandaa tangu wakiwa wadogo. Kwa hiyo tunaanza kuandaa kinidhamu, afya na mazingira yetu ambayo wanajua namna gani timu ya Prison inacheza mpira wake. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo imetusaidia kukaa na baadhi ya wachezaji kwa muda mrefu, na hivyo imekuwa ni kikwazo kwa timu nyingine kuja kuwachukua wachezaji wetu, kwa sababu tayari ndani ya timu yetu tunajaribu kuwafundisha wachezaji wetu maisha baada ya mpira. Yapo maisha baada ya mpira, sio tu mpira. Unaweza ukatamani mpira ukapata fedha kwa muda mfupi, bahati mbaya ukavunjika mguu tena ukawa kwako ni kikwazo, ukawa umeharibikiwa. Na mfano mmoja wapo wapo wachezaji wawili kwenye timu yetu ambapo walikuwa wametaminiwa na timu kubwa kama John Joseph, ilikuwa aende Yanga, JJ, lakini ikashindikana, tulimuelewesha akabaki timu yetu.
JJ.
Bahati mbaya akavunjika mkono. Akavunjika mkono kwa sababu alipata ajira ndani ya jeshi, basi anaendelea kuishi na anafanya kazi. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelewesha, kuwafunza na kuwajulisha hali halisi na mifano hayo wanaiona. Kwa hiyo kwa sasa hivi timu ya under 20 ambayo mwaka huu tumewapandisha wachezaji 8, katika hao askari wawili na raia 6 kwenye timu kubwa. Unavyoiona hii timu kubwa hii ambayo ina wachezaji 41, katika hao wachezaji 8 ni under 20. Kwa hiyo kwetu ni faida. Kwa hiyo kwa kukaa kwa muda mrefu kwenye timu yetu ndio kumesaidia timu yetu kukaa kwenye ligi muda mrefu, kwamba tunao wachezaji ambao kwenye timu yetu wako zaidi ya miaka 15 wako ndani. Nafikiri mnajua kina Lifadhili, kina Kimenya, kina nani. Kwa hiyo moja hapo ya siri hiyo kwanza ni kuandaa wachezaji wakiwa bado wadogo, kuwafunza nidhamu ya timu, muundo wa timu na namna ya kuishi ndani ya timu ya jeshi. Kwa hiyo hiyo imesaidia sana kuwafanya wachezaji wetu kukaa kwa nidhamu na kujua maisha baada ya mpira. Kwa hiyo tamanio hiyo kwamba watoke sasa hivi waende timu kubwa kubwa sio rahisi. Sio rahisi kihivyo. Ni wale ambao labda wanatoka kwenye senior ya timu wanahamia hapa ndio wanaweza kutoka kwenda kwenye timu kubwa, lakini wale ambao tumewaandaa wenyewe kuanzia under 17, under 20, Wakaingia timu kubwa, wengi tunao mpaka sasa hivi, na nyewe nafikiri nyewe ni mashahidi.
Mkuu,
Sasa mlezi pia amezungumzia issue ya nidhamu, pia ni moja ya kitu ambacho kinafanya mkakaa kwenye mazingira mazuri au timu ikakaa ika maintain vizuri.
Ndio. Ndio.
Huwa kuna changamoto gani hasa kwako kama mlezi kuweza kuwakutanisha vijana toka maeneo mbalimbali unaweka kwa pamoja alafu wakakaa kwenye nidhamu sawa ambayo mnazungumzia nyinyi mmekuwa vizuri?
Kama under 20 tunaozungumza.
Kwa hiyo changamoto kubwa kwanza niseme tu kwamba hitaji kubwa la timu yetu, wengi yani raia wanapenda mno kuja kwenye timu yetu kuja kufanya majaribio. Kwa hiyo changamoto kubwa kwanza ni malazi ya kuwaweka wachezaji. Changamoto kubwa kwanza ni malazi ya kuwaweka na chakula cha kuwapa, kwa sababu kweli wengi wanakuja hapa wakiwa ni wazuri, lakini uwezo wa kuwahifadhi ili tuwapate wale ambao ni wazuri inakuwa ni mdogo. Kwa hiyo kikubwa kwanza huwa tunawapokea, tunawaingiza darasani chini ya walimu wetu wa under 20 na under 17, wanawapima kiafya, wanawaandaa kisaikolojia, then wanawaingiza uwanjani. Then tunaobakia nao wachache wale ambao tunajua kwamba hawa kwetu ni tija katika jeshi na katika timu yetu, ndio tunabakia nao. Lakini changamoto kwa upande wa nidhamu ni kwamba wengi wanatoka maeneo mbalimbali ya nchi, nafikiri nyinyi mashahidi, na malezi yanatofautiana. Kwa hiyo inakuwa mtu mwingine amezoea baada kuamka asubuhi mapema, mwingine amezoea anaamka ada hajitumi. Kwa hiyo akija hapa, hii timu ya kijeshi, kuna nidhamu ya kijeshi, kuna nidhamu ya timu. Kwa hiyo hata kwenye kuamka tuna muda maalum wa kuamka kwa wachezaji. Kwa maana under 17, kwa sababu kwa mujibu wa ratiba yetu pale uwanjani tuna timu 4. Kwa hiyo ule uwanja una ratiba ya timu 4. Kwa hiyo nidhamu ya kujituma kwamba wanatakiwa saa 2, saa 1 uwe uwanjani under 17, saa 3 wanaingia under 20, saa 4 wanaingia senior team. Kwa hiyo kazi kubwa inakuwa ni namna ya kuwajenga kinidhamu kwamba waelewe nini maana ya muda, nidhamu na namna ya kujituma. Yeah.
Mkuu, mechi tatu mnavyojipanga na hizi mechi mbili.
Nilisema awali kwamba mchezo wote kuna kushinda, kushindwa na kutoka sare. Kwa hiyo matokeo ya mpira uwanjani ni matokeo yote ni sahihi kwamba kuna kutoka sare, tumetoka sare mechi 4 za kwanza zile mfululizo, tukaja tukapata bahati mbaya tukafungwa na Namungo, kila mmoja aliona mpira, tukajituma, bahati mbaya hatukuwa na bahati ya mchezo, lakini mechi hii ambayo tumecheza ya sita tukafunga Fountain Gate pale 3-2. Niseme tu kwamba kila mmoja, si malengo yetu mwaka huu ni kuwa kwenye nafasi 4 za juu. Ndio malengo ya awali tumejiwekea kabla hata ligi kuanza. Kwa hiyo kama kiongozi siwezi kusema kama nimeridhika nayo, hapana. Hatujaridhika nayo, tumeendelea kujipanga, tumekaa vikao mbalimbali vya ndani vya timu yetu na management na wachezaji wetu, tumeshawaelewesha na umeona tumeanza mapambano na tumeanza na ushindi ule mabao 3-2. Ni kweli tuna mechi mbili ngumu, Azam na Simba zimefululizana. Baada ya hapo tunacheza na KMC, sio ngumu kama unajua historia ya timu yetu. Mwaka jana mlisema ngumu, tukawafunga Simba 2-1 Morogoro pale. Azam hapa walikuja tukatoka nao sare hapa. Hata Dar es Salaam walitufunga tu dakika za mwisho mwisho. Kwa hiyo sio kwamba ni mechi ngumu, ni mechi za kawaida. Na nikuhakikishie kwamba mwandishi kwamba tarehe 18 hapa saa 10 jioni njoo ukiwa tu na kamera yako ikiwa imejaa chaji vizuri hapo, uje uangalie mpira vijana wanavyocheza. Hapo unaowaona wanaocheza ndani sasa hivi mazoezini hawa. Mimi ninavyowajua kwa haraka haraka, wale ambao mara nyingi sana wengi hawatumiki tumiki sana. Labda mchomeka chomeka mmoja mmoja tu. Wako vizuri. Timu yetu imesajili wachezaji wazuri, wenye nidhamu na wenye afya nzuri. Hofu ondoa mwandishi wa habari wa Mbeya hapa kwamba hizi mechi mbili ni ngumu, sio ngumu. Na nikwambie, na niliuliza swali moja kwenye media day iliyopita kwamba mna tabia ya kujipanga sana mechi zile zile ngumu yenyewe prison. Nikaambia hapana, sisi mechi zote ni mechi za tumejipanga mechi zote kupambana. Inatokea tu kwamba ni kawaida ya binadamu yote, hata kama ni wewe unaambiwa kwamba anakuja mtu fulani au hata wageni nyumbani kwako, akutembelea kiongozi fulani, tofauti na maandalizi au kutembelea ndugu yako wa kawaida. Kwa hiyo ni masuala ya kawaida kwamba anakuja Azam, kwamba nikimchukulia poa Azam atakufunga goli nyingi, nikimchukulia poa Simba atakufunga goli nyingi. Kwa hiyo ni mtazamo wa kawaida wa binadamu, hata kwa majumbani kwetu huko, hata watoto.